Min athari albid'i ala ashabiha, na miongoni mwa athari mbaya za bid'a kwa watu wake, bughdhuhum lisunnati wa ahliha, ni kubughudhi kwao, ni kuwabughudhi kwao watu wa sunna, ni kubughudhi kwao kuibughudhi sunna na watu wake. Bughdhuhum lisunna, ni kubughudhi kwao hao watu wa bid'a kuibughudhi sunna, wa ahliha, na kuwabughudhi watu wake, yani kuwakasirika, wanaikasirika sunna na wanawakasirika watu wa sunna, hawapendi. Qala al-Imam Ismail As-Sabuni rahimahullah, wa alamatu ahli al-bid'i, na alama zinazowaonesha kuwa hawa ni watu wa bid'a, dhahiratun ala ahliha, ni zenye kudhihiri kwa watu wake, badiyatun, na zenye kuwa wazi. Wa alamatu ahli albid'i, na alama za watu wa bid'a, dhahiratun, ni zenye kudhihiri, ni zenye kuonekana, ala ahliha, kwa watu wake, badiyatun, tena zenye kuwa wazi kabisa. Sawa. Wa adhharu ayatihim wa alamatihim, na alama iliyo wazi zaidi. Wa adhharu ayatihim wa alamatihim, na kiashiria kilichokuwa cha wazi zaidi na alama yao iliyokuwa ya wazi zaidi. Wadah, shiddatu muadatihim, ni uadui wao uliopitiliza. Shiddatu muadatihim, ni uadui wao uliopitiliza. Lihamalati akhbari nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa wale waliobeba habari za mtume sallallahu alayhi wasallam. Shiddatu muadatihim, ni uadui wao uliopitiliza. Lihamalati akhbari nabii sallallahu alayhi wasallam, wanaowafanyia wale waliobeba habari za mtume alayhi salatu wassalam, ni wale wanaosema qala rasulullah, wanaosema qala Allah, qala rasulullah. Wahtiqarihim lahum, na kuwa dharau kwao. Wahtiqarihim lahum, na kuwa dharau kwao. Wahtiqarihim, na kuwa dharau kwao, na wadharau watu waliobeba hadithi za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu wanaotetea sunna za mtume alayhi salatu wasallam wanawadharau. Sawa, hiyo ni athari mbaya sana kwao, ni athari mbaya min athari albid'i ala ahliha, miongoni mwa athari za bid'a kwa watu wake, kwamba alama au athari mbaya za bid'a ni kwamba wale watu wa bid'a wanaadhibiwa kwa kuichukia sunna na wale walioshikamana na sunna. Man ibtada, kama alivyosema salaf, mwenye kufanya bid'a nazaa Allahu fi qalbihi halawata sunna, mwenye kufanya bid'a Allah subhanahu wa ta'ala anavua katika moyo wake yale mapenzi ya kuipenda nini sunna, na badala yake anazichukia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na si mara moja, si mara mbili tunasikia haya mambo. Wao kila kitu hadithi za Mtume, kila kitu hadithi za Mtume, wanazungumza haya maneno. Bali kwa hizo ni alama zinazoonyesha kwamba wanachukia nini? Wanachukia sunna na watu wa sunna. Alama ya kwanza tunasema kwanza kabisa la yaqrauna asema yaqrauna ba'd al-ahadith wa yatrukuna ba'daha, wanasoma baadhi tu ya hadithi na wanafanyaje? Wanaziacha nyingine, zingine hawazisomi kabisa. Kuna baadhi ya hadithi msikiti na miaka 60 haijawahi kusomwa hata mara hii moja. Yani msikiti wa Allah huo, na wako ndani yake Waislamu wanatakiwa waambiwe maneno ya Mtume alayhi wasallam ili dini yao isimame sawa sawa, lakini wale mashehe wao wa bid'a hawajawahi kusoma hadithi hizo hata mara moja. Mfano hadithi inasema kullu bid'a dalala, kullu bid'a wa kullu dalala fi an-nar, au man amila amal laysa alayhi amruna fahuwa rad. Hadithi hizi na mfano wa hadithi kama hizi Kuna misikiti tangu ijengwe haijawahi kusoma hata mara moja, kwa sababu anajua hizi hadithi zinatubomoa, zinabomoa mambo yetu sisi. Hiyo ni alama inayoonyesha kwamba wao wanachukia nini? Sunna, na wanawachukia watu wa sunna. Lakini alama ya pili inayoonyesha kwamba wao wanachukia sunna au kiashiria cha pili ni kule kusema kwao kwamba kila kitu hadithi, kila kitu au hadithi, kila kitu au hadithi. Wanasema haya maneno sio mara moja, sio mara mbili, kila kitu au hadithi, kila kitu au hadithi tu. Maana wanachukia, hawazipendi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawazipendi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alama yao nyingine inayoonyesha kwamba wao hawazipendi hadithi za Mtume alayhi wasallam na hawapendi wanaosimamia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hiyo ambayo ameitaja Sheikh. Yaani haya yote ni kwa sababu ya bid'a walizoshikamana nazo. Kwa hiyo maadamu yeye ameishika bid'a na hadithi za Mtume wa Allah zimekuja kupinga vita bid'a, sawa, lazima ataichukia hadithi ya Mtume, lazima atawachukia wale wanaosimamia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawa hazisomi hadithi baadhi yake, lakini akawasarih wazi wazi kwamba wao kila kitu hadithi, wao kila kitu hadithi. Lakini si hilo tu, bali wanawachukia na kuwabughudhi wale waliobeba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulama sunna wal hadith, na ulama wa sunna hadith, na wale wanaosimama na kusoma hadithi za Mtume sallama wanawachukia, bali si kuwachukia, bali wanawafanyia uadui na kuwabughudhi, wanawafanyia uadui na kuwabughudhi kwa maneno. Kwanza bughudha inaanza ndani ya nyoyo zao, kwa katika nyoyo zao wanafanya wanabughudhi, lakini katika ndimi zao wanawatukana na kuwatusi na kuwadharau kwa maneno machafu, kuwaita vibaraka wa Marekani, kuwaita hawa watu masalafi hawa ni vibaraka vya Wamarekani, hawa masalafi hawa ni vibaraka vya watawala, wametumwa na dola hawa masalafi hawa kadha kadha kadha, hawa wametumwa na Waingereza, maneno mbalimbali kwa ndimi zao, ili watu tu wawakimbie wale, kwa sababu nasema qala Allah qala Rasulullah. Hii ni kwenye ndimi zao. Na wakiona haileti matunda hiyo, basi wanakimbilia katika nini? Nguvu. Wanakimbilia katika nini? Nguvu. Wakiona hayo yote haya zai matunda, basi wanakimbilia katika nguvu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an kuwazungumzia watu wa Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam alipovunja hoja za akina An-Namrud na watu wake, ikawa kila hoja ambayo wanaileta Ibrahim anaivunja na akadhoofisha hoja zao zote, na akawaambia uffil lakuma, uffil lakum, ubaya ulioje kwenu nyinyi, walima taabuduna min duni llah, na hivyo mnavyoviabudia kinyume na Allah, afala taqilun, mbona mnaabudia viumbe, hamna akili nyinyi, hamtilii akilini haya na mnamwacha Allah tabaraka wa taala. Qalu, wao wakashinda, waliposhinda wakasema hariquhu, chomeni moto huyo Ibrahim, chomeni moto huyo, wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, na mkifanya hivyo mtakuwa mmewanusuru waabudiwa wenu ikiwa nyinyi kweli mmekusudia kufanya. Kwa wakishindwa kwa hoja wamekuchafua, uchafuliki, wanakimbilia mwisho kwenye nini? Kwenye nguvu. Ima watasimama kukupiga au kukuua au kuwekea tindikali au kukurushia bomu Au wataenda kukuchonganisha na dola ili wewe usiwepo uwepo wako. Wataenda kukushtaki ofisi za kata, ofisi za kijiji, anavunja amani yule, kadha kadha kadha. Hii ni ishara kwamba hiyo, yani kinachowafanya hayo yote wayafanya nini? Bid'a. Ndio Sheikh anasema wa min athari bid'a ala ashabi, na miongoni mwa athari mbaya za watu wa bid'a kwa watu wake wa bid'a ni bughdhuhum lisunna, ni wao kuibughudhi sunna wa ahliha, na watu wa sunna, imma kwa maneno. Kwanza bughdhi hii inaanza katika moyo, alafu inakuja nini? Ndimi zao, na mwisho vitendo vinakuja vitendo. Umeelewa mpaka hapo? Tayib, nadhani ameeleza ameeleweka vizuri.
Shiddatu.
Shiddatu muadatihim, ni uadui wao uliokuwa uliopitiliza. Shiddatu muadatihim ni uadui wao uliopitiliza, lihamalati akhbari nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa wale waliobeba habari za mtume alayhi wasallam, hadithi za mtume, sunna, wa ihtiqarihim lahum, na kuwadharau na kuwapuuza na kuwadharau. Tumeona hapa.